Pia tuna imani mechi hii wengine hawakuwepo na watafika. So juhudi na maarifa ni kwamba tunajiandaa kwa Mapinduzi, kuchukua Mapinduzi, na pia tunajiandaa kwa Ligi Kuu Bara. So tuko serious kwa kila. Nafikiri wao ndio watuchukue tahadhari kutoka kwetu, kwa sababu nafikiri wao washasema na washauliza maswali jinsi ambavyo yameenda. Nafikiri wao ndio wachukue tahadhari kutoka kwetu, kwa sababu sisi hatuna problem yoyote. Tumekuja hapa kupambana, tuhakikishe kama tunapata good results. Kwa hiyo tahadhari kwa mtu yoyote hatuna, kusema tu ule kweli. Tunajua tunacheza na timu gani, tunajipanga kulingana na timu vile ilivyo na kupambana ili kupata good results. Basi hiyo tu ndio tuko nayo.
Kwanza sisi kukutana na Yanga nusu fainali. Sisi tushakutana na Yanga nusu fainali mwaka ambao tunachukua kombe mara mbili mfululizo. Tukamtoa Yanga na tukacheza na Simba tukamfunga Simba vile vile. Kwa hiyo hatuna kisasi chochote ambacho tutachoingia nacho. Sisi tunaingia kupambana nusu fainali kwa ajili ya kuendeleza rekodi yetu ya kuchukua kombe la Mapinduzi, kwa sababu kombe hili sisi tunaongoza, tumechukua mara 5 na tumechukua mara 3 mfululizo. Kwa hiyo hapo ndo tunapoanzia. Tunawaheshimu Yanga lakini hatuingii kwa kisasi, tunaenda kucheza mpira. Tunaujua uzuri wa Yanga na kweli kwenye NBC wametufunga, lakini huu ni mchezo wa Mapinduzi, ni mchezo wa mwingine.